Kwa takriban siku kama 10 leo, stori kubwa nchini Marekani ni kuhusiana na kifo cha Marekani mweusi aitwaye George Floyd. Siku ya jana tulishuhudia kulikuwa na ile memorial, kumbukumbu zake George Floyd, ambapo mastaa mbalimbali walihudhuria pia katika hiyo sehemu ambayo memorial hiyo imefanyika huko Minneapolis. Mastaa mbalimbali nchini Marekani wamezungumza kupitia mitandao ya kijamii, kupitia interview, na wengine pia wanachangia kiasi chochote katika kusaidia janga hili la ubaguzi nchini Marekani. Kanye West siku ya jana kupitia TMZ ameweza kusema kwamba imefahamika kwamba atachanga kiasi cha dola milioni 2 ambazo ni takriban shilingi bilioni 4.6 kwa ajili ya kusaidia charities ambazo zinahusiana na wale Wamarekani weusi waliouawa kwa ukatili wa polisi, yani police brutality, akiwemo Ahmaud Arbery, Breonna Taylor pamoja na hivi karibuni George Floyd. Lakini vile vile ameahidi kwamba atalipia gharama za wanasheria wa familia ya Arbery pamoja na Taylor. Lakini vile vile ameweza kusema kwamba atalipia tuition fee ama tuseme ada kwa ajili ya masomo ya mtoto wa George ambaye anaitwa Gianna aka Gigi, ambaye ana umri wa miaka 6 kwa sasa hivi. Kwa hiyo Kanye West atamsomesha binti yake Floyd. Na vile vile yeye hajazungumza, by the way, aliyezungumza hivi ni mwakilishi wake ambaye ameongea na TMZ kuonesha kwamba Kanye atachangia kiasi hicho cha fedha. Yeye mwenyewe Kanye bado hajasema chochote, lakini mkewe Kim Kardashian amekuwa akizungumza sana kuhusiana na hivi na amekuwa akihusika kwa kiasi kikubwa sana katika kusaidia Wamarekani weusi ambao wanakabiliana na masuala ya kisheria, waliofungwa kimakosa na vitu kama hivyo. Lakini wakati huu ambapo Marekani inakumbana na hii skendo ya ubaguzi wa rangi ambao zaidi unahusisha pia police brutality ama ukatili wa polisi, Wamarekani wengi wameingia kuweza kuzungumza chochote. Mastaa wengine pia ambao wamekwisha changa, baadhi yao ni pamoja na mtu kama The Weeknd ambaye alichanga dola 500,000, lakini vile vile hivi karibuni Drake aliweza kutoa dola 100,000 ili kuweza kuwasaidia watu ambao wanakamatwa kutokana na maandamano yanayoendelea nchini humo kwa ajili ya kuwawekea dhamana. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wasanii pia wako involved na jambo hili. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.